Habari ya sasa hivi mpenzi mtazamaji wa Ndoto TV, kipindi hewani ni Mbeya jiji letu, na leo niko katika soko la Sido hapa ambapo michele ama nafaka za aina mbalimbali zinakuwa zinapatikana, na nipo na mmoja kati ya wachuuzi ama wauzaji wa bidhaa ama nafaka hii ya mchele. Habari ya sasa hivi?
Nzuri kaka, habari za kazi?
Salama kabisa. Vipi biashara ya mchele kwa sasa hivi kwa mkoa wa Mbeya kiujumla?
Kwa kweli saizi biashara ya mchele kwa mkoa wa Mbeya kwa kweli imekuwa hafifu, mzunguko wa pesa haupo. Alafu vile vile tofauti na kipindi cha nyuma tulichozoea, michele iko bei ya chini sana tofauti na jinsi tunavyokuwa kwenye mizunguko ya miaka yote. Pia vile vile kuna changamoto kwa ajili ya miundombinu. Kwa kweli miundombinu SIDO haipendezi. Kwa hiyo kuna wale wateja ambao tunategemeaga wale wa mizigo mikubwa mikubwa wanashindwa kufika viwanda vya SIDO kutokana na mazingira sio rafiki sana na wateja mbalimbali wa mchele.
Lakini wateja wamekuwa wakilalamika kwamba kunakuwa na utofauti fulani kwamba bei za mchele wakati mwingine zinakuwa kubwa, wakati mwingine zinakuwa ndogo. Nini ambacho kinachangia kukua ama kwa ghafla kupanda kwa bei za mchele?
Inamaanisha kinachochangia hapo, kuna unakuta ujumuaji wa bei za porini na hapa mjini tofauti. Kwa mfano kipindi cha nyuma tulizoea kwamba mtu anapotoka kuchukua bidhaa zake za mazao porini kunakuwa na guarantee ya bei ya mchele. Kwa hiyo saizi ile limit ya bei za mchele haipo kutokana na uchumi wa pesa umekuwa ni hafifu. Kwa hiyo yani ile limit ya kwamba labda mchele kuna mchele wa kiwango cha juu bei kiasi fulani, mchele wa kati bei kiasi fulani haipo. Kwa hiyo inamaanisha saizi ni mapatano kati ya wewe na mchele na mnunuzi wa mchele. Yaani kwa serikali ndio hicho tulikuwa nasemaje, ndio wenyewe na wenyewe wamechangia sana kuto kuongezeka kwa bei za mchele kutokana na miundombinu SIDO haipendezi. Sio kwenye mchele tu, mpaka ukienda kwenye mitumba kule unakuta gari zinakwama vibaya mno. Sasa unakuta mtu amekuja na gari lake anafika miundombinu haifai. Kwa hiyo anailisha kununua bidhaa ya mchele, tayari pale mzunguko wa pesa unakwama. Hapo tunaomba wateja zetu karibuni, tunawakaribisheni. Hizi ni changamoto ndogo ndogo kutokana na mazingira yetu ya Kitanzania, ila tulikuwa naomba tu serikali tufikirie miundombinu ili tuendelee kupata wateja mbalimbali wa kusema wa kutoka sehemu zote.
Okay.
Timiza ndoto yako.
Dream FM 91.3 Mbeya.